Tu kwa sasa upumzike bwana mzee wetu.
Ah, tuongee ukitaka.
Maana sasa wala Feisal hatuoni hatima yake bwana. Ligi ndio hivyo inaenda kuisha. Kijana hachezi.
Ah, hatma mbona ishafikiwa?
Kijana hachezi.
Hatma imeshafikiwa David,
Hatima imefikiwa.
hatma imefikiwa.
Imefikia wapi hatima?
Yaani nachotaka niseme
Ndio.
kwa ngazi ya TFF, yaani ile swala la Feisal limekwisha, limekwisha,
Kwenye ngazi ya TFF swala la Feisal limekwisha.
limekwisha, yaani limekwisha, done and dusted, yaani hakuna tena, hakuna maajabu, hakuna maajabu, yaani hamna kitu kitakachofanyika kwa TFF ambacho kitakuja kutokea kikaleta matokeo tofauti.
Ndio. Hakuna maajabu TFF. Okay.
Yaani TFF walishajivua, wamemaliza, na sidhani kama tena kutakuwa kuna issue si kwamba labda wanaenda kurudia swala hilo hilo. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo wanaomsimamia mchezaji wanaweza kufanya vikaweza kumsaidia mchezaji kama wakiona ina.
Wewe umejitoa.
Hapana, sijajitoa ila nilitolewa.
Walikutoa wao wenyewe.
Mchezaji, kwa sababu mimi nilikuwa nimeajiriwa na mchezaji.
Kwa hiyo mchezaji akaona bwana sasa bwana Nduruma tupishe tuwaingize kina Jasmine Razak hapa.
Unajua pia kila mtu anatamani sura ambayo inasimama mbele yake bwana. Sura yangu haikuwa nzuri sana.
Sura ya namna gani?
Sijui sasa maana mimi nilikuwa nimesimama mbele na mwenzangu mwingine.
Sura ya kisheria au sura kama sura ya muonekano bwana Nduruma Majembe?
Labda mvuto bwana, huwezi kujua.
Nduruma unasemaje?
Ndio nishasema hivyo.
Sawa, lakini ulikuwa unaenda nao sawa. Imefika tu mahali ghafla pup wakaona sasa
No, sisi sikiza David. Nimewahi kusema kwa sehemu moja kwamba unajua huu mchakato wa kisheria ni kama gari ama kama behewa. Kwa hiyo unaweza ukafikia sehemu behewa likakufikisha, au tuseme labda gari likakufikisha kituo unachopaswa kushukia.
Ndio. Kwa hiyo behewa lako wewe alikumfikisha Feisal mahali.
Sasa na mimi nafikiri nilimfikisha pale alipopaswa kushukia.
Wewe ulipaswa kushukia ukawa umeishia hapo.
Yani mimi nilitegemea kwamba ningeweza kumfikisha labda Dodoma. Sasa unajua, yani chukulia kama mimi ni dereva wa kiongozi eti mimi nimeendesha gari BX papa, najua safari ni Dodoma. Unafika Morogoro nakwambia bwana achia usukani, unaacha.
Na nkurunkuru pale.
Unaacha tu hapo Morogoro pa, au labda Mizani tuseme Mikese hapa.
Mikese.
Kaambia bwana nipe funguo zangu. Yaani una kauli yoyote, unarudisha funguo na nini? Lakini utamwambia mwenye gari yake kwamba bwana at least kutoka Dar es Salaam mpaka hapa nimekuendesha safi kabisa, umefika huko salama.
Sawa, lakini sasa hebu ona kidogo tu. Feisal akabadilisha upepo, akamchukua mwanamama Karume yule, lakini pia akamchukua Jasmine Razak mwanadada yule ambaye yeye pia amesimamia baadhi ya kesi ya kina Simon Msuva, kule amefanya kazi na kina Cedric Bakambu, kina Drogba, lakini bado kesi inagonga mwamba. Wewe ulikomfikisha bana, umemfikisha, umesema pale Mikese Morogoro, na kidogo tulikuwa tunaona, maana tulikuwa tunawasiliana hapa karibu sana, ukawa unatuambia mwelekeo wa kesi na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa tunaona kilichobaki, Yanga wao wanasema mchezaji aje mezani, haki yake iko hapa Yanga Afrika. Kija pale mezani apeleke timu ambayo wanataka akaichezee, mkataba unaeleweka, lakini bado wanasuasua, hawaendi pale. Hii ikoje? Na ili ku conclude kabisa ili swala la Feisal, wewe ukidhani, kwa sababu wewe ulikuwepo ulilivaa hilo, lakini pia wewe ni mwanasheria, unafahamu sheria yote haya yanayotokea. Mnaenda TFF, TFF wanawaambia hapa nendeni Yanga, mnaenda huku wanawaambia rudini Yanga na vitu kama hivyo. Sasa kinachofuatia, kinachopaswa kufuatwa ni nini? Maana huwezi kwenda popote bila kwenda Yanga ambako ndio haki ya mchezaji ipo. Maana mchezaji ana mkataba hadi 2024 pale.
Hayo mambo ya kina Cedric Bakambu, Drogba na nini sijui sana, lakini tuseme tu kwamba bana, siasa ya mpira wa Tanzania wameshikilia TFF. Kwa hiyo maisha ya TFF yani hayakupi starehe kwa sababu umetoka umefanya kitu gani huko nje. Umeona? Kwa sababu hata sisi We thought kwamba we were very comfortable, tungeweza kama mfano tuko kwenye chombo kingine kama CAS, pengine tungekuwa tuko bora, yani tungekuwa bora zaidi, kwa sababu sasa hivi kwa mtu ambaye hajui anaweza kufikiri kwamba sisi tumeshindwa ile kesi kwa sababu ya ubora. Unaelewa? Lakini lazima uelewe kwamba siasa ya mpira wa Tanzania ina vilabu viwili, Simba na Yanga, na ni ngumu sana kwa mchezaji kuishinda taasisi kwa kweli, kama taasisi imeamua kwamba inapambana tooth and nail, unaona. Kwa hiyo
Lakini wakati wa kesi ya wakati ndio.
Feisal ana haki kwa kweli, ana haki, alikuwa nayo haki tangu kipindi kile alichochukua hatua ya kumaliza mkataba kwa kulipa hicho kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kimeainishwa kwenye mkataba. Na in my opinion mpaka kesho hizo conditions zilikuwa very clear, very very clear. Unajua, ninapoongea hivi naongea kwa uchungu kwa sababu sasa hivi huyu bwana mdogo anateseka kwa haki ambayo haikupaswa kusumbua sumbua namna hii, umeelewa?
Ndio.
Kiukweli kwa binafsi mimi kama kwenye hili sakata la Yanga, kabla sijawalaumu TFF, labda ni walaumu Yanga kwa sababu wangelichukulia tu katika mazingira ambayo wao ndio walikosea kutengeneza mkataba ambao ungewa protect. Sasa wajalazimishia baadaye kwamba mkataba wa protect, na ikawa wamejitahidi kufanya walichokifanya na wakapata hukumu ya kumrudisha yule kijana kwenye himaya yao mpaka 2024. Kwa hiyo nafikiri kuna kama ni kuwalaumu watu fulani, nitawalaumu Yanga, lakini pia wao huwezi kuwalaumu sana kwa sababu they had to do what they had to do kwa ajili ya kuweza kufika hapo walipofika.
Lakini kwa nini wewe walaumu Yanga na wala usimlaumu Feisal Salum?
Unaona kwamba siwezi kumlaumu Feisal kiukweli, kwa sababu niongee tu yani honestly kwamba hatua ambazo Feisal alichukua kuvunja mkataba wake ni hatua ambazo alichukua of course kabla sisi hatujaingia kwenye panel yake, lakini kila mara tukiangalia, tukifanya research, tukiangalia sheria ya TFF yenyewe, tukiangalia sheria za FIFA, tukiangalia maamuzi yaliyokuwa wamefanywa na CAS kuhusiana na situation kama ya Feisal, sisi hatukutegemea kabisa tangu mwanzo kwamba TFF angekuja na hayo maamuzi waliokuja nayo. Unaona? Kwa hiyo tulivyokuwa tunasoma mwanzoni kabla hata hatujaanza kesi, tulijua kabisa kwamba hapa ni peupe tunatoboa. Uzuri wa sheria bana iko predictable, yani sio kama ramli. Unaona? Yani iko predictable kabisa kwamba ukijua kwamba bana sheria ni hii, mkataba ni huu, kilichopo ni hiki na nini.
Sio kama ramli yani.
Yani uhitaji hata kutafuta vitu vingi sana. Kigumu ni ile kutafuta vitu vya kusupport kwamba msimamo wangu unakuwa supported na kitu 1 2 3 4 5. Umeona? Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunaweza tukakosolewa katika mambo mengine kwa sababu inategemea mtu yuko upande upi, lakini ukiniuliza mimi hata kesho nitakwambia kwamba hatua zilizochukua Feisal zilikuwa ziko within mkataba, zilikuwa ziko within nani taratibu za TFF wenyewe, alafu zilikuwa ziko within na taratibu za FIFA na precedents za CAF na za nani za CAS. Kwa hiyo sisi mwanzoni tulijua kwamba iko hivyo. So walipoenda wakapata hukumu, wakasema kwamba kijana yuko na Yanga kwa miaka miwili mbele, kwamba mpaka 2024. Sisi tukasema fine, usilazimishe sana kuwaaminisha watu kwamba walipaswa kuiangalia hivi hali fulani kwenye mkataba. Fine, tuseme kwamba wao walikuwa wako sahihi katika kutafsiri mkataba, lakini ukisha tafsiri mkataba ukaona kwamba mchezaji alifanya makosa, solution sio kumrudisha kwenye klabu ambayo tayari ameshasigana nayo.
Okay, sawa.
Solution ni aidha kumpa adhabu ama kumfungia kwa kipindi ambacho hakizidi miezi 4.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tukasema basi fine, tuseme kwamba hii interpretation yenu kuhusiana na mkataba iko sahihi, lakini je, hukumu inapaswa kumrudisha kijana kule ambako hataki kuchezea? Kwa nini msitumie option A na B ambazo ziko hapo ya kumpa faini ama kumnani ama kumfungia? Kwa hiyo ina maana kumlipisha faini ingekuwa of course sio kubwa sana, umeona, na kumfungia miaka nani muda ingekuwa kama miezi 4 ambayo ingekuwa inaisha kipindi hiki ambacho dirisha linafanya nini, linaendelea Linakuja kufunguliwa.
Mm. Nafunguliwa.
Umeelewa? Kwa hiyo kama wangekuwa wamemfungia, wangechukua option ya kumfungia, ina maana yani baada ya mwezi wa 5 Feisal alikuwa huko huru.
Okay.
Umeelewa? Na kama wangempa adhabu, adhabu isingelingana hata na hiyo pesa ambayo alikuwa amewarudishia.
Yeah.
Umeelewa?